Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Wasafi Media, familia ya Wasafi wamevunja ukimya bwana kuhusiana na kitu ambacho Ricardo Momo kaweza kukifanya, kitu kikubwa sana. Kaka wa Diamond Platnumz huyo aliye share baba kuweza kuvuta jiko, kuanza kuoa mwanamke mwingine baada ya kuwa ameachana na Malaika. Na ni video moja ambayo inatumiwa, video ambayo Diamond Platnumz bwana akimpongeza Ricardo Momo kwa kupiga hatua hiyo kubwa kabisa katika maisha yake ya kuweza kuvuta jiko lingine baada ya kuwa ameachana na Malaika Cute, mrembo mwenye shape lake mjini. Wasafi wamepost hiyo video bwana, nadhani tuiangalie.
Ukae naye kwa Kubali. Naam. Muona dada yake Rahma Zakaria, Rahma Zakaria Hashim Zakaria kama Muhammad Salum Juma. Nimkuozeesha dada yangu Rahma Zakaria, Rahma Zakaria.
Alafu nakuja na kusema Diamond Platnumz ampongeza kaka yake Ricardo Momo kwa kufunga ndoa. Msanii Diamond Platnumz, msanii mkubwa wa muziki barani Afrika, kupitia Insta story yake ameposti video akionekana anazungumza na kaka yake Ricardo Momo na kumpongeza kwa tendo la kufunga ndoa. Naona bwana. Sasa baada ya kuwa Wasafi wamezungumza hivyo, kiukweli comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akimuita mzee wa Zandani, hongera hongera sana mkubwa kwa kuamua kutangulia ili utupe experience ya huko. Kwa sasa kwamba mimi ni damu, mimi ni Mondi kwenye ukoo wetu. Anasema mimi ni Mondi kwenye ukoo wetu. Ndugu wote wameoa kasoro mimi tu. Yakaja akasema maana harisi ya redio ya familia. Yakaja akasema haya, kwa wanawake na wanaume ambao hawana wenza wao, njooni niwauzie. Yakaja akasema kwamba nimeandika nikafuta, nimeandika nikafuta, nimeandika tena nikafuta. Anyway, tuishi kwenye asilimia milioni 1. Mzee wa Zandani mtu wa kwanza kupiga goli 5 kwenye Ndondo Cup. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mmedharaulishwa na nani wakati wewe mwenyewe Mondi ni kiongozi wa eti kiongozi wa kutoka na wa kuwachezea tu wanawake wa watu. Huyu akaja akasema kwamba ndoa ya ngapi hii mzee wa Zandani? By the way ni ya pili tu. Huyu akaja akasema kwamba ako wapi yule Sodoma na Gomora ule, kwamba ako wapi ule Sodoma na Gomora ule na nyashi kubwa. Hapo wanamzungumzia Malaika. Kwa sababu kwamba nawaambia ukweli dada zangu, kama mnahisi sisi wanaume tunafuata hayo makario yenu na kutolea shisha masikioni, kiukweli mfano mnauona kwa Zela Kudere. Anasema hapo mtaisi ameacha V8 na kachukua Teza, lakini mwamba kajipata. Naona bwana. So hapa anasema wanawake mkizani kwamba wanaume tunakuwa tunapenda makalio yenu na kutolea moshi wa shisha masikioni, anasema mtasubiri sana. Huyu akaja akasema jamani, au mimi naona peke yangu Waislamu kila siku wanafunga ndoa, yani ndoa ishakuwa dili mjini. Huyu akaja akasema Mondi kama bibi harusi anaongea kwa vitengo kwa Simba wa Masimba Dangote. Mondi kama bibi harusi anaongea kwa vitengo au ndo mitego. Yakaja akasema yani familia bwana kisanga, sio kaka mtu dada mtu, mpaka wadogo zao wote wamefunga ndoa tatu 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 tatu. Anasema bado hazidumu. Yakaja akasema kitu kimoja nitawaambia bibi harusi mpya, usiamini kwamba kitu kimoja nitamwambia bibi harusi mpya, usiamini familia ya mwanaume ni wanafiki vibaya wote hao. Yakaja akasema ndoa za uji hizo, baada ya mwezi talaka. Kwa sababu kwamba bosi sijui lini ataingia kwenye ibada ya ndoa walai. Bosi sijui lini ataingia kwenye ibada ya ndoa walai. Wanamzungumzia Simba la Masi.
Au akasema kwamba afadhali ameoa aisee, labda atapunguza umbea na mambo ya za ndani. Yakaja akasema kweli huyu dada alikuwa single? Kweli huyu dada alikuwa single au ni nguvu ya pesa? Kwa sababu kwamba sasa huyo dada mbona anajishebedua kwa shemeji, kulikoni? Huyu akaja akasema kwamba anaonekana ana mapepe sana huyo. Yakaja akasema kwamba yeye halitaki kuoa au ndo masharti nini? Anamzungumzia Simba. Kwa sababu kwamba za ndani kabisa shemeji hachelewi kupata mimba. Kwa sababu kwamba kaachana na mikalio ya Uturuki, afadhali bwana kaa lile lilikuwa jini, vimiguu vidogo haviendani kabisa na kalio, alafu lilijikuta lizuri likawa used everywhere. Huyu akaja akasema kwamba ila ndoa za Kiislamu bwana, huyu mwamba kila mwaka anaoa. Yakaja akasema mbona kama mke anaweka mapuuzi kwa shemeji. Yakaja akasema Tanzania nzima inabidi tufanye maombi, maana tunatamani Diamond aoe. Kupongeza watu tu kuoa, sisi wenyewe tumechoka kuoa, Mondi haoi. Huyu akaja akasema zandani kabisa, jamaa alificha tarehe ya ndoa yake. Alijua watu wataenda kumharibia, kisa yeye kupenda kufuatilia za ndani kwa wenzake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba bora hivyo, maana mwanzo alikuwa na jini mkatakamba. Huyu akaja akasema pia kwamba anaoa kila siku huyu mwamba, kwa sababu kwamba zingatia kucha za wezombe. Huyu akaja akasema Ricardo yupo dini gani jamani? Huyu akaja akasema kwamba kipindi cha pua kimeregea jamani, kama ana ndoa 10. Huyu akaja eti kipindi cha pua kimeregea kama ana ndoa 10. Kwa sababu kwamba kufunga ndoa, kwa sababu kwamba yani huyu jamaa bwana ukubwa wote huo leo ndo amefunga ndoa. Yakaja akasema mashallah akira Raheli. Yakaja akasema kwamba kumbe ndoa sio kuwa na shepwe. Kumbe ndoa sio kuwa na shepwe. Watu wanasema hivyo kutokana na Ricardo Momo kuacha Malaika na kwenda kumchukua huyu mwanamke mwingine.